Tukisonga mbele ni kwa makamu mwenyekiti wa chama cha upinzani nchini Tanzania John Heche hajulikani alipo tangu alipokamatwa na watu waliovalia mavazi ya polisi jana Jumatano asubuhi katika jengo la Mahakama Kuu jijini Dar es Salaam. Mwanasheria wa Chadema Gaston Garubindi alisema jana kuwa waliambiwa na naibu mkuu wa upelelezi wa makosa ya jinai Dar es Salaam George Bagiemu kuwa Heche alisafirishwa kwenda Tarime mkoani Mara. Tumezungumza na Edward Heche, mdogo wake John Heche, kuhusu alipo kakake.
Tulipata taarifa jana kwamba anasafirishwa kuja huku Tarime, na mimi ni wakili. Kwa hiyo nilienda kituo cha polisi Tarime asubuhi, kwa sababu ukiangalia interval ya muda ambao alimkamata saa 2 kutoka Dar mpaka Tarime ni muda wa masaa 15 16. Hata wasaidizi wake ambao waliondoka baadaye baada ya yeye kukamatwa wamefika leo Tarime saa 5, wao waliondoka mchana. Kwa hiyo tulikuwa tuna expect kwamba mida ya asubuhi atakuwa Tarime. Tumeenda pale kwa polisi, tumeuliza kwamba tulipata taarifa kutoka Dar es Salaam kwamba ndugu yetu analetwa hapa, je, amefika? Wamesema kwamba hajafika na hawamtegemei kwa sababu yule ni kiongozi mkubwa, kama angekuwa anakuja wangekuwa na taarifa fomo ya kujiandaa kumpokea. Tukawasiliana na ofisi ya RPC ambaye anafahamika kwa jina la Marco Njera, kanda maalum ya Tarime, na yeye akatupa taarifa ambazo ni the same kwamba hawamshikilii na hawamuexpect kwamba anakuja leo.
Huyu amekuwa nduguye Heche ambaye amekamatwa na amesafirishwa kule Tarime na hajulikani aliko kwa sasa. Na msikilizaji, taarifa hizi pia unazipata kwenye mtandao wetu wa Facebook wa BBC Swahili. Kunaye Padri Moshi ambaye anasema kwamba hali ya usalama sio nzuri na ndio maana hali ya uchumi mashariki mwa DRC inazorota. Na Msarafina.
Bila shaka sasa tuendelee na taarifa hiyo ya Tanzania ambapo ndugu yake amesema kuwa hadi sasa hawana taarifa yoyote kuhusu aliko Bwana Heche na kesho watawasilisha kesi mahakamani kuomba Heche afikishwe mahakamani.
Kwa hiyo mpaka mida hii naongea na wewe, mazingira ambayo yanafanyika kumkamata kiongozi wa hadhi yake na kwa jinsi ambavyo anafahamika bila taarifa yoyote, sisi tunaona kama ni total abduction imefanyika pale. Kwa hiyo hilo ndio kwa sasa hivi tumetoka kuongea na vyombo vya habari, lakini katika ngazi ya kisheria kuna hatua ambazo tunazichukua sisi kama mawakili kuanzia sasa hivi. Nafikiri mpaka kesho tutakuwa tumefaili kesi ya mahakamani kwa maana ya habeas corpus, ili jeshi la polisi ambalo lilionekana likimkamata pale Dar wamfikishe mahakamani kama ana tuhuma zozote ambazo zinamkabili.
Naam, msikilizaji, kwa taarifa hizi pia ziko katika ukurasa wetu wa Facebook wa BBC Swahili. Kuna Elisha Mazoya anasema kwamba hatua ya Israel kutaka kutoa kwa nguvu baadhi ya maeneo ya Palestina itakwamisha dhamira njema iliyoafikiwa ya kudumisha amani. Kuna Padri Moshi ambaye anatupata akikuwa kule Moshi, Tanzania. Kuna Lamek Rastafari akiwa Kigamboni kule Tanzania, pia anatusikiliza vizuri. Kumbuka pia matangazo haya unaweza kuyapata kwenye mtandao wetu wa bbcswahili.com. Kunayo taarifa nyingi pale unaweza kujisomea na pia kutusikiliza kupitia ukurasa wetu wa Facebook wa BBC Swahili. Naam, Ukraine imekaribisha hatua ya Marekani ya kuziwekea vikwazo kampuni mbili kubwa za mafuta za Urusi kabla ya mazungumzo ya Umoja wa Ulaya leo kutumia mali inayozuiliwa ya Urusi kuifadhili Ukraine. Mjumbe wa Ukraine nchini Marekani amesema amani inaweza kupatikana tu kwa kutumia nguvu. Nasteha Mohamed na taarifa hiyo.
Vikwazo hivyo ni hatua ya kwanza ya moja kwa moja ambazo utawala wa Trump umewekea Kremlin kutokana na uvamizi wake dhidi ya Ukraine. Rais Trump amelalamika kwamba mazungumzo yake na rais wa Urusi Vladimir Putin hayajakuwa na mafanikio yeyote. Katika mkutano huo wa siku mbili mjini Brussels, viongozi wa Umoja wa Ulaya wanatarajiwa kujadili kukopesha Ukraine zaidi ya dola bilioni 160 za mali ya Urusi iliyozuiwa na mataifa ya bara Ulaya. Wazo hilo limependekezwa na mkuu wa sera za kigeni wa umoja huo Kaja Kallas, ambaye akizungumza na BBC alimshutumu Vladimir Putin kwa kujaribu kumkaidi Rais Donald Trump. Taarifa kutoka Marekani imesema hatua ya kuiwekea Urusi vikwazo inalenga kuizuia nchi hiyo kutumia mapato yatokanayo na uuzaji wa mafuta kufadhili vita hivyo na kudhoofisha uchumi wa nchi hiyo. Vikwazo hivyo vipya ni hatua muhimu kuhusu kubadilika kwa mitazamo wa utawala wa Trump kwa Urusi. Ukraine imesifu hatua hiyo ya Marekani ikisema amani itapatikana kupitia nguvu. Mabalozi kutoka nchi wanachama wa Umoja wa Ulaya wameridhia kuwekea vikwazo vipya dhidi ya Moscow ili kukabiliana na uvamizi wake nchini Ukraine.
Vikwazo hivi vinalenga kupunguza mapato ya mafuta na gesi ya Moscow, kulingana na Denmark ambayo kwa sasa inashikilia urais wa EU. Vikwazo hivyo ni pamoja na kupiga marufuku uigizaji wa gesi asilia iliyoyeyuka kutoka Urusi hadi mwaka 2027, kuzipiga marufuku meli za mafuta zinazotumiwa na Moscow na vikwazo vya kusafiri kwa wanadiplomasia Urusi kwenda Ulaya. AFP inabainisha vikwazo hivyo vipya vinatarajiwa kuanza kutekelezwa kesho asubuhi. Trump amezungumza kuhusu vikwazo hivyo dhidi ya Urusi.
It's a very big day in terms of what we're doing.
Ni siku kubwa sana kuhusu kile tunachofanya. Tazama, hivi ni vikwazo vikubwa kubwa sana. Hayo ni dhidi ya makampuni yao mawili makubwa ya mafuta, na tunatumai kwamba haya hayataendelea kwa muda mrefu. Tunatumai kwamba vita vitasitishwa.
The war will be settled.
Tangazo hilo linawadia siku moja baada ya rais wa Marekani Donald Trump kusema kuwa mkutano uliopangwa na mwenzake wa Urusi Vladimir Putin mjini Budapest utasitishwa kwa muda usiojulikana. Vikwazo hivyo pia ni jambo ambalo kiongozi wa Ukraine Volodymyr Zelensky amekuwa akitaka kwa miezi kadhaa. Alitaja hatua hiyo kama ishara nzuri kutoka kwa Marekani, akiongeza kuwa usitishaji mapigano unawezekana ikiwa mataifa mengine yatatumia shinikizo zaidi kwa Urusi. Alikiita vikwazo hivyo kuwa kubwa, akiongeza kuwa anatumai kinaweza kuondolewa haraka ikiwa Urusi itakubali kusitisha vita. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amekaribisha hatua hiyo ya Marekani dhidi ya Urusi.
We have not only to defend with all Europe, with the United States together, pressure Putin to stop this war.
Lazima tujilinde kama Ulaya yote, Marekani kwa pamoja. Tunapaswa kumshinikiza Putin kusitisha vita hivi.
Pressure means sanction packages, long range air
Shinikizo inamaanisha kuwekea vikwazo kwa wingi, ulinzi wa anga wa masafa marefu na bila shaka usaidizi wa kifedha kuhusu kile tutazungumza pamoja leo.
defense, and of course, financial support about what we will speak together today.
Hili ndilo jambo kuu kwa pamoja.
This is the main thing that together.
Ingawa athari za kiuchumi kwa Urusi huenda zikawa ndogo, hatua hiyo inawakilisha mabadiliko makubwa katika sera ya mambo ya nje ya Rais Trump baada ya kusema hapo awali kwamba hatawekea Urusi vikwazo hadi mataifa ya Ulaya yatakapoacha kununua mafuta ya Urusi. Urusi ilisema vikwazo hivi havina athari kubwa dhidi yao. Trump alikuwa ametishia mara kwa mara hatua kali dhidi ya Moscow, lakini amekuwa akiziepuka hadi sasa kwa matumaini ya kufikia makubaliano ya amani katika uvamizi huo ambao umeendelea kwa miaka 3.5. Waziri wa fedha wa Marekani Scott Bessent alisema vikwazo hivyo vilihitajika kutokana na Rais Putin kukataa kumaliza vita alivyozitaja visivyo na maana. Alisema makampuni ya mafuta yaliyoathiriwa ni Rosneft na Lukoil ambayo yamekuwa yakifadhili vita vya Kremlin. Mafuta na gesi ndiyo mauzo makubwa zaidi ya Urusi. Makampuni hayo mawili ya mafuta ya Urusi yanauza nje mapipa milioni 3.1 ya mafuta kwa siku. Wateja wakubwa wa Moscow ni pamoja na China, India na Uturuki. Trump pia amezitaka nchi hizi kusitisha ununuzi wa mafuta ya Urusi kwa nia ya kuweka shinikizo la kiuchumi kwa Kremlin. Ukraine katika miezi ya hivi karibuni imelenga viwanda vya kusafisha mafuta vya Urusi na miundombinu ya nishati katika jaribio la kusambaratisha uchumi wa Urusi. Nasteha Mohamed, Dira ya Dunia, BBC.